Ya, kule kwa sababu kuna Waarabu Waarabu kidogo.
Ndio.
Wa Mali, twende dua ya Mali.
Dua ya Mali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amen.
Wa tubu alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amen.
Ya Rabbi wajalie wa Mali wenzetu waweze kupata ushindi siku ya leo.
Amen.
Ya Rabbi wajalie wa Mali wenzetu waweze kutupa furaha siku ya leo.
Amen. Amen.
Tuko na Wamali wengi hapa.
Amen.
Wa kutoka Mali.
Amen.
Djigui Diarra aweze kufurahi ushindi wa leo.
Amen. Amen.
Kwa ndugu zake watu wa Mali.
Amen.
Ndugu zetu watu wa Mali.
Amen.
Mwenyezi Mungu tubariki.
Niliwaambia na ameingia kwenye vitabu vya historia. Thabit Zakaria Zaka za kazi ndiyo msemaji aliyemaliza mwezi mzima wa 11 bila kushangilia ushindi. Mara ya mwisho Azam ameshinda mechi ni tarehe 23 kama sio 24 Oktoba. Yaani nchi haijaenda kwenye uchaguzi. Imagine tumepiga kura, tumekimbizana, tumekaa ndani, tumetulia, tumeanza maisha vizuri, Azam hawajashinda mechi.
Nataka pengine unaweza kutoa elimu kuzungumzia uzuri wa Kilipoli. Msemaji wa Simba alisema Waarabu sio watu wagumu, pengine tunajuaje tunakalili kwamba Waarabu watu wagumu.
Hata Waangola sio wagumu, maana sisi tulimshona Wiliete. Hata Waangola sio wagumu. Na la mwisho, ndugu zangu waandishi wa habari, kuifanya hii ikae kwenye rekodi vizuri. Huyu nimeshuka naye huyu.
Huyo. Tayari meme.
Kuifanya hii ikae vizuri. Yanga Afrika
Umeona vizuri kweli?
Tulimtoa Djigui Diarra kutoka Stade Malien Mali. Yanga Afrika tumemtoa Lassine Kouma kutoka Stade Malien Mali. Ni wajibu wetu kama wanayanga kuwaombea dua njema Stade Malien katika mapito yao ya kimpira. Tuko nao bega kwa bega. Yaani msimu huu kwenye makundi, kwa kuwa walisema wenyewe hakuna mambo ya uzalendo. Mimi sasa hivi ndugu zanguni ni dumbi ya mtupu kutoka Bamako Mali. Nilipotua tu hapo mimi ni Mali mtupu na saa moja nipo kwenye TV. Yaani sasa hivi sifichi. Saa moja nipo kwenye TV na Wamali wenzangu tukiwashangilia Real Bamako.
Saba na Mali.
Diarra.
Unadhani nini kitatokea? Manake wale
huyu unaona eti kaona turubai anaweza kunatokea nini?
Mechi 22 hawajapoteza.
Kaka, ukiona turubai watu wameinamisha vichwa chini, ujue kuna eneo mtu kaenda na chepe na jembe kuchimba shimo. Sio la taka, kuna mtu anaenda huko. Nasikia raha Alafu matokeo mengine mazuri ni ya jana.
sana sana.
Petro de Luanda kupata sare na Express de Tunis. Nyie hamjui mpira, mmefurahia. Ile sare ndio yenyewe maana yake Mwarabu atakuja hapa. Anasikia raha. Sina uzalendo. Nimefurahi pia jana. Jana ilikuwa Nimefurahi pia. Nani Amrabat amewashona Azam. Niliwaambia na ameingia kwenye vitabu vya historia. Thabit Zakaria Zaka za kazi ndiyo msemaji aliyemaliza mwezi mzima wa 11 bila kushangilia ushindi. Mara ya mwisho Azam ameshinda mechi ni tarehe 23 kama sio 24 Oktoba. Yaani nchi haijaenda kwenye uchaguzi. Imagine tumepiga kura, tumekimbizana, tumekaa ndani, tumetulia, tumeanza maisha vizuri, Azam hawajashinda mechi. Sana kocha sijui, lakini Azam hawajashinda mechi. Kwa hiyo nimefurahi Azam kufungwa jana. Na vile vile wakati nafuatilia nikiwa Bamako nitafuatilia pia New Amaan Complex. Wenzetu Stellenbosch wako pale. Nabadilika tu. Nikiweka Azam Sports 2 na kwa Stellenbosch, Azam Sports 1 na kwa Mali. Ni roho mbaya isiyokuwa na kificho. Sasa hivi tupo katika level hiyo kwamba sisi wakati makundi yamepangwa, walivyokuwa wanasema Yanga ni kama maiti inayosubiri kwenda kuzikwa. Maiti ndo hii sasa inashafufuka, inaangalia wa kuondoka naye. Yaani tunatazama na hatuna jamaa, tunatazama. Kwa hiyo Wamali wenzangu,
Tupo.
Tuongezee dua hapa.
Tupo.
Tuongezee dua Wamali.
Kule kwa sababu kuna Waarabu Waarabu kidogo.
Wamali, twende dua ya Mali.
Dua ya Mali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amen.
Wa tubu alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amen.
Ya Rabbi wajalie Wamali wenzetu waweze kupata ushindi siku ya leo.
Amen.
Ya Rabbi wajalie Wamali wenzetu waweze kutupa furaha siku ya leo.
Amen. Amen.
Tuko na Wamali wengi hapa.
Amen.
Wa kutoka Mali.
Amen.
Djigui Diarra aweze kufurahi ushindi wa Leo kwa ndugu zake watu wa Mali, ndugu zetu watu wa Mali.
Amen. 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 Amen.
Mwenyezi Mungu tubariki.
Alhamdulillah.
Wa Mali wote. Hao unaona
Naam, naam.
wapo kina Diakite hapa.
Naam, naam.
Tumejaa.
Eh?
Kina Keita.
Au wa South Africa nao nataka dua.
Na Keita wako hapa. Kimsingi tumeshatangaza rasmi. Roho mbaya yetu ya mwaka huu hatuifichi. Ni dhahiri shahiri. Nyie si mliwahoji hapa wakasema hamna uzalendo mwaka huu? Ndio tunaanza sasa. Tulianza na Petro, tunakuja na Stade Malien. Tukitoka hapo tunaenda kuvaa kanzu. Express de Tunis.
Kati ya hao wanne Ali, mnatamani kwenda na nani? Pengine labda muende naye hatua inayofuata.
Kwenye kundi letu sisi wa Tanzania.
Kati ya hao wanne
Watachaguana wenyewe.
Sasa wewe dua zote hizi tutakwenda na mtu.
Tunaenda peke yetu.
Sisi wakibaki wote alhamdulillah.
Peke yetu.
Maki nimeona pia Zaka wanaanza kusema jana. Jamani, nyie mpira huu unaweza kusema mtu kaona kama umepagawa hivi. Tumecheza vizuri sana, yani hawajatuzidi chochote. Sasa si wamekuzidi matokeo.
Afya yake.
Nimemwona Ibu anaongea, yani hii mechi hajatuzidi chochote kile, wamekuzidi matokeo, wenzako wameondoka na 3, wewe baki na 0.
Wamelewa hao.
Ujue ulikuwa mpira wetu wa zamani huo. Cheza bwana, mpiga pasi nyingi, mmefungwa.
Au wao walitegemea wafungwe nyingi sasa.
Bwana tume. Kaka nikwambie kitu, safari hii bwana kwenye Champions League kila mtu ambaye na hali yake. Sasa hatuna unafiki. Tulikuwa tunakaa unafiki mwaka huu kila mtu ambaye na hali yake, na sisi tuko Mali leo. Saa moja hadharani. Shari, nimemaliza maswali maisha. Aha, nipeni ripoti basi ya mkutano ndugu zangu. Waandishi mlikuwepo, mimi sijaona mkutano. Imekuwaje? Nani hamna mtu ambaye umeenda vizuri mkutano?
Jabi akwambie mkutano umemalizikaje?
Umeenda vizuri mkutano. Mara mimi kidogo.
Namna ya kufunga tu ndio
Namna ya
Nimesikia neno,
imewachanganya.
kufunga mkutano.
nimesikia mwishoni wewe kwamba waliambiwa tuombeni dua.
Wakafumba macho.
Fumbeni macho.
Wanachama wakafumba macho.
Fumbua mwenyekiti hayupo.
Macho dua ilipopigwa ile amin, viti vya mbele vyote vyeupe. Sijui Mungu ameondoka na watu wake pale, hamna aliyebakia. Kwa hiyo wanachama wamebakia yatima.
Wanashangaa kuna pilau.
Hawajui. Alafu sasa mwishoni baada ya kuitikia viti vyeupe ndo harufu ya pilau imeanza kutoka. Haya, mlango ule kule. Ah, jamani.
Mtihani sana, mtihani.
Yaani leo ndo nimethibitisha kwamba Yanga hatutaki kujifananisha ya timu yote ya Tanzania.
Kabisa,
Sahihi, sahihi.
Sisi tuko mbali mno.
kabisa, sahihi sana. No, mbingu na ardhi.
Mkutano uliofanyika leo, hata mimi kikao changu cha posa hakikuwa vile.
Kabisa.
Japo tu ndoa yenyewe ndo hivyo, lakini kikao changu cha posa kilikuwa kidogo kina heshima. Mambo mengi kikao anaongea tu mtu mmoja.
Kikao cha lisali moja.
Haya, kaa chini, nani wewe? Swali lako tukutane kwa uchaguzi leo.
Jasusi yuko sehemu salama.
Taarifa zote.
Bwana, alafu ile kuhusiana na mambo 10 ulitoa ya basi ile kama wamejibu, hujatoa lingine tena hapo.
Taarifa. Sasa hapana. Kwa mfano basi leo tarehe ngapi?
Tarehe 29.
30 mwezi wa ngapi? 11. Maana yake ahadi ilikuwa kama sio mwezi wa 10 wa 11. Mwezi unaisha lini?
Kesho. Leo ndo naisha.
Kesho leo. Leo. Kwa hiyo kesho tunakumbushana tena. Bwana, miezi miwili ya ahadi. Iriza. Hivi waandishi na nyie sometime mwe mnawasaidia hawa watu. Iriza basi. Mtu kama akashindwa kutoa jezi nyingine mpaka wameenda kununua plasta kuziba nembo, ataweza kuleta Iriza kweli?
Wapi? We, subutu.
Hapana.
Uko mbali. Ataweza kujenga uwanja?
Subutu.
Kwa mlichokiona kwenye mkutano leo, basi lipo alipo nyinyi waandishi.
Hamna basi.
Hamna basi.
Yaani likija pande nani? Waliokimbia mwisho wa dua au waliobakia kula ubwabwa? Maana unajua hawa nyinyi waandishi hamniwapeni siri. Hawa walitegesha tarehe ya leo makusudi kabisa. Wakiwa wanaamini kwamba wangeshinda mechi ya Waangola, alafu leo akifika kikao cha dakika 2 tukaipambanie timu yetu Mali. Mungu akapindua ile. Wakashonwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo leo ajenda zikawa zimeyeyuka. Nani aanzishe kikao ndio ikawa mtihani. Lakini uhakikishie ndugu zanguni, tupo nao sambamba mpaka atapofika mavumbini. Yaani hatuwaachi. Na naenda nyumbani natulia, jasusi atanipa mkeka wote wa kikao na nitatoa taarifa zote. Taarifa ya kwanza ni matokeo. Jambo ninaweka nalo leo ndugu zanguni, leo nitafurahi. Yaani ninaweka 100%. Nasemaje? Leo yani hii clip kateni, ninaweka ikifika adhana ya insha. Yaani kabla ya kipindi cha pili, adhana ya insha, mimi nishafurahi. Kwa sababu ndugu zetu wanatafuta goli na mtu akufunga goli ndio amesema kwamba yani kuna clip msichana anaongea kwamba huyu Toka amehusishwa na Yanga hatumuelewi.
Mtihani.
Niliwaambia mapema watu hawa Kalagabao hawaelewi. Unajua hawa sasa hivi wapo kama nazi. Macho matatu hayaoni. Niliwaambia jina langu mimi naitwa Ally Kamwe. Wakasema we Eliza, haya kiko wapi sasa? Walinijia juu na mapanga, we Eliza tu wewe. Nikasema haya niepushe malumbano, nikaa kimya. Sasa hivi mchukueni, hatumtaki. Hatumtaki. Kaeni naye sasa. Simng'ang'ania,
Kaeni naye.
Ndio zimetumwa. Yaani sasa hivi logo ziko timu za nyumbani. Singida watachezea leo kwa sababu zishapelekwa pale TFF. Na sisi tunakwenda kuzichukua kwa mechi ya Januari, ndio zimetumwa package yote logo kupitia shirikisho, mnaenda kuzichukua pale.
Nyinyi ndio mlikuwa sahihi.
Kwani hamjaona? Mbona waandishi mjaambia majini mnayo? Hamjaona?
Mlikuwa mbele ya muda.
Eh bana, vipi?
Wamelewa.
Tafutie jezi huyu.
Inshallah.
Tafutie jezi bana huyu mwananchi mwenzetu.
Huyu ukimwekea mechi ya Simba analia.
Angalie.
Angalie.
Sasa leo usiku muepushe. Kuna balaa. Bwana asanteni jamani.